A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Afdalu salati wa azka salam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Az-zawju as-sa'id huwa alladhi yakhtaru zawjatahu ala asasaini muhimmaini huma ad-dinu wal akhlaq. Mume mwenye amani katika ndoa ni yule mume ambaye anamchagua mke kwa misingi miwili muhimu ambayo ni ad-dinu wal akhlaq, ambaye ni dini na malezi au tabia. Malezi au tabia na dini ni miza maalumu ya kumtambua mke mwema na mke mzuri. Kwa nini? Kwa sababu mke aliyebeba dini atabeba mali, atabeba uzuri, atabeba nasabu nzuri, atabeba zile sifa zote alizotaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Zile sifa zote atazibeba mtu mwenye dini. Na hizi sifa mbili ni anwani ya kwamba unapohitaji mke, katika vitu vya kurakiz, katika vitu vya kuzingatia kwa hali ya juu ni sifa mbili. Sifa ya kwanza, je, ana dini? Anasimama katika mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hatumaanishi kwamba tu ana dini yani Muislamu, la. Tunamaanisha je, ana dini kwamba anatambua aliyo yaharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, je, na anayaacha? Lakini pia je, anatambua aliyo yahalalisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anayafuata? Na zile amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, je, anazitii? Huyu ndiye mwenye dini. Na mwenye malezi mazuri ni yule ambaye kwamba ana usikivu baina ya mahusiano yake na jamii anayoishi, na hata baina ya mahusiano yake na wazazi wake, na hata baina ya mahusiano yake na wadogo zake au na watoto wadogo ambao amewazidi yeye kiumri. Hii yote inaishi katika daira ya mwanamke mwema. Baada ya hapo sasa kuna sifa zitakuja kama vile uzuri, kama vile pesa na sifa zingine nyingi, yani zote zitakuja. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema tunqahul mar'a ala arba'i khilal, mwanamke anaolewa kwa sifa nne: ala maliha, kwa mali zake, wa ala diniha, na kwa dini yake, wa ala jamaliha, na kwa uzuri wake, wa ala hasabiha wa nasabiha, na kwa familia yake na nasabu zake. Hizi ni sifa kuu nne za mwanamke anayetakiwa kuolewa. Lakini sifa za msingi za kurakiz katika hizi sifa ni mbili tu, ni al-akhlaqu wa din. Alafu hizi zingine zote tatu zitakuja tu. Mali itakuja, uzuri utakuja, na vitu vingine vitakuja, kwa sababu umechagua sifa za msingi zinazopatikana kwa mwanamke. Wanasema ala an yakhtara rajul ad-din wal akhlaq la ya'ni tarku baqi sifati, bal idha ijtama'at sa'iru sifati ma'a sifati ad-din wal akhlaq kana dhalika akmalun wa atam. Kumchagua mwanamke kwa sifa mbili ya dini na malezi, hii haimfanyi mwanamme kusema kwamba zitakosekana sifa zingine, bal idha jtama'at, bali zitakusanyika sifa zingine Juu ya hizi sifa mbili ambazo ni dini na malezi, na zikikusanyika sifa hizo zote inakuwa nini? Anasema kana dhalika akmalun wa atam, anakuwa mwanamke huyo ndo aliyekamilika zaidi na ndio mwanamke sahihi zaidi. Kwa hivyo lazima tuangalie tunapohitaji mwanamke mzuri, mwanamke mwenye mali, mwanamke mwenye kipato chake, mwanamke mwenye nasabu nzuri, lazima tuangalie vitu viwili. Tuangalie malezi, tabia aliyonayo, na tuangalie dini aliyonayo. Hivi ni vitu viwili vitakavyotufanya tumpate mwanamke mwenye sifa zote nne. Mwenye sifa zote nne. Lakini kinyume na hivyo, tukisema tuangalie sifa zote nne kwa pamoja, unaweza ni wachache unaweza kuzikuta wanazo zote kwa pamoja kwa wakati mmoja. La, unaweza ukamuoa mwanamke kwa sifa mbili, sifa zingine tatu baadaye zikaja, ukajikuta wewe ni mtu ambaye umepata bahati ya kumpata mwanamke mwema, mwanamke ambaye ataleta amani katika ndoa, mwanamke ambaye atatengeneza mustakbali wako mzuri. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.